All these chaos and problems you see,
Haya, hizi furugu zote na kelele unaona
they will.
zitazima.
If you don't believe,
Iwapo hauamini, usijali.
don't worry. I have prayed for Kenya.
Nimeombea hili taifa Kenya, kwa hivyo usijali.
So don't worry. You keep on asking yourself,
Je, nikwambie jambo kisha uzidi kujiuliza maswali?
your president was wearing a Kaunda suit.
Rais wenu alikuwa akivalia nguo ya Kaunda suit,
Now he's wearing a coat.
sasa anavalia koti.
Relax.
Tulia.
We see things spiritually, we don't see things naturally.
Tunaona mambo kiroho, hatuyaoni kiasilia.
Relax.
Wewe tulia tu.
Since he came to power, the president has been wearing a Kaunda suit.
Tangu aingie mamlakani, rais amekuwa akivalia hiyo suti ya Kaunda,
Yes. And now most of the time he's wearing a coat.
na sasa mara mwingi huvalia suti ya koti.
So relax, Kenya, relax.
Kwa hivyo Kenya, tulieni, tulieni.
Relax. You have to wait for things to happen.
Inabidi usubirie mambo yafanyike,
But we see things before they happen.
lakini sisi twaona mambo kabla yafanyike.
Can I repeat myself?
Je, nirudie?
The president has been wearing Kaunda suit.
Rais amekuwa akivalia suti ya Kaunda.
Nowadays, most of the time he's wearing a coat.
Siku hizi mara mwingi huvalia suti na koti.
A suit. Am I right?
Je, niko sawa?
Kenya, relax.
Kenya, tulieni,
Don't make noise, just relax.
musipige makelele, tulieni tu.
Some people have to wait for things to happen to say they know.
Watu wengine inabidi ni sharti wangojee mambo yatendeke ili waseme wanajua, lakini nawaambieni, tulieni.
But I tell you, relax. Anybody who wants to go to work, go to work.
Yeyote anayetaka kwenda kazini, enda kazini.
If you want to do your business, do your business.
Ukitaka kufanya biashara yako, fanya biashara yako.
If you want to get married, go get married.
Ukitaka kuolewa au kuoa, nenda ukaoe.
If you want to buy land, go buy land.
Ukitaka kununua shamba, enda nunua shamba.
Relax, Kenya, relax.
Kenya tulia, Kenya tulieni.
Aliyefunga mianya ya uwizi, hakuna mtu ako na haja na yeye. Akwende mpaka watu wa Central hawataki Rais Kenyatta. Mutachinjwa asubuhi.
Whoever will win the election, problems will begin immediately after election. You will find it tough ruling them.
Hello, my name is Chief Okuzo from Plug TV.
Baadhi ya video ambazo zinazidi kuibua hisia tofauti hapa nchini Kenya ni video za mchungaji Ezekiel ambazo alikuwa akipeana unabii wake mwaka mmoja uliopita kabla ya uchaguzi mkuu. Video hizi zinaendelea kuibua hisia nyingi sana pale kwenye mtandao wa jamii wa TikTok na Twitter pale. Hebu tazama video hizi hapa.
Aliyefunga mianya ya uwizi, hakuna mtu ako na haja na yeye. Akwende mpaka watu wa Central hawataki Rais Kenyatta. Mutachinjwa asubuhi. Siwadanganyi. Nyinyi watu wa Central mliokataa Kenyatta, mutachinjwa hivi asubuhi tu. Kiuchumi nimewaambia for free kwa TV. Mutamlilia huyo. Mutazunguka. Kibaki alikuja akajenga Thika Super Highway. You voted the man out. Mulimkataa. Ilibidi Mungu afanye hivi na hivi. Ijapokuwa watu walikufa. But the man changed the nation. Mara ya kwanza mtu alipanda gari, polisi akaitisha hongo, raia wakafanya maandamano mpaka ikachukuliwa kwa chini. Alipokufa mkasema kitu kimoja, amefanya mambo ya ajabu in 10 years. Rais Kenyatta akaja in East and Central Africa, muko na stima kama yote, muko na barabara safi, muko na kila kitu, hospitali zimebadilika, zinafanana vile zilikuwako. Haya, Nyang'au anakuja. I promise you, niko hapa nchi hii.
A government is coming. Miezi 6 musikie ile scandal inakuja. Kaeni tu na ni pesa yenu. Na wale ambao wataweka hiyo government in place ni nyinyi. Huyu Rais Kenyatta huyu